Unaona vile una react sasa, mimi ningekwambia aje nilikuwa less.
No, unajua ungeniambia mapema ningejipanga.
Angalia vile unakaa.
Wewe angalia tu gharama kugharamia harusi saizi.
Si ndio, si tunachana hii story na tuendelea na harusi yetu.
Ah, no. No, no, no.
Nita delete.
No. Sasa niende nipige simu nyumbani niwaambie hiyo swali na harusi nime cancel.
Sweetheart, tafadhali, tafadhali.
No, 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 no. No way, no way. Hata usiniguze.
Tafadhali.
Your story I don't want to hear. Nenda, nenda na kabisa uende.
Sasa unaniambia ningekwambia mapema.
No.
Imagine sasa nakwambia, si ndio umepata, si unisamehe tu.
Hapana. No, no. Unajua ingekuwa ungeniambia mapema.
Hi guys, welcome to Pasta Group Limited. Of course, the home of most affordable, quality solar hybrid system, CCTV cameras, electric fences, all your house wiring needs. Remember, it's only at Pasta Group Limited where we have open payment plans. You just need to come, you give us a call, we sit down, we make an agreement, and of course you achieve your life goals. Remember to call us through this number down below so that we can always be ready to serve you. Remember, it's Pasta Group Limited. Weka solar, achana na stima.
Tunapita.
Sasa unajua nimekupenda for long. Nakuona tu nasikia vizuri.
Excuse kidogo tu.
Kwani unamjua?
Ni ajeni.
Ah, fiti.
Mko poa?
Uko poa.
Kuna kitu tunafanya hapa, tunafanya ka advert kidogo hapa hivi, naona inaweza wasaidia. Ni ka advert ya nini ya dua hapa hivi. Yeah, so mimi ni content creator, naitwa Thompson.
Okay.
Na nafanya kazi kwa kampuni inaitwa Pasta Show. So nafanya ka advert ya channel, at least mtusaidie subscription, ukitupia subscription sisi tunakusupport na pesa.
Oh.
Yeah.
Mwanzo umesema unaitwa nani?
Thompson.
Thompson, eh?
Exactly.
Okay.
Yeah.
Sawa, hamna shida.
Sasa si tukaribie tu hapa hivi. Mko pamoja?
Ah, tuko pamoja.
Anasema?
Tunasema kuna ka advert hapa. Anafanya show kidogo hapa anaitwa.
Naitwa Thompson na nilikuwa nafanya advert ya channel. So nilikuwa naomba tu subscription. Then on top of that tunaweza ongea, then hata naweza wa promote ka 30,000 hivi.
That's mingi. Okay.
Ah, tusimame tu hapa. Hapa tiko. Mkubwa tuko aje hapo? But then we are recording. Yeah, so don't worry. You can just pass. Unaweza pita tu. Tuko aje hapa mkubwa? Tuko sawa? So anasema usimame hivi. Yeah, so ushaisikia jina inaitwa Pasta Show?
Nimeisikia. Nimeisikia japo sijaifuatilia.
Okay. Si mngetusaidia tu to subscribe if you don't have a data naweza hotspot.
Ah, hamna shida.
Okay. Wow. Naitwa Pasta Show. Pasta ya spaghetti. Si ile pasta ya kanisa.
Oh.
Ya spaghetti, P A S T A. P A S T.
So
Acha nikusaidie tu. Ndio kuna search Pasta Show. Na search.
Kama data imeshata.
Nakuja tu. Tunaona ndio imefika. Unaingia hapo kwa channel. Subscribe, finya kengele, na finya all. Then kuna hiyo option ya kujoin yenye nimekuletea hapa, na bado unaweza cancel but una join to you be a member. Sasa, so unaona vitu watu tunafanya, unaona kama hawa these people walienda na 30,000 na ng'ombe 6 nyumbani.
Okay. It's good, eh? Babe, I think this is good.
Alienda na 30,000 sasa nikuweke.
It's good.
Inaitwa Pasta Show.
So mmeifanya for long?
Actually saa hii tuko almost I think ni 3 years. 3 years tumekawia, but tunaona pia tunang'ang'ana.
Ndio mmekaa.
Tunaona kama hapo tuko at towards 6,000 subscribers. Una subscribe tu hivyo. Unaweza join ukipenda.
Oh.
Yeah.
Oh.
So kama saa hii Tumeng'ang'ana, tuko at 206,000 subscribers na tunang'ang'ana at least tufike 300,000 subscribers.
Ni umesonga.
That's good.
Yeah, so unajua ni kung'ang'ana tu, si ndio?
Ndo hali, ndo hali.
On top of that, so unaona kama hapa hivi, si unaniona ndio mimi. Then unaona kama hawa walikuwa couple na waliwin ka 30,000.
Wow.
Yeah, so sijui if pia wewe unaweza kuwa interested juu tu huwa tunadeal bado na couple content.
No couple content.
Yeah, so I don't know if you guys
Mia 30 ni mingi. Babe, tunaacha hii iende kweli? Hapana.
Ah, yes, ziacha.
are you couples by the way?
Ziacha.
Eh, we engaged.
Or you are engaged?
Yeah.
Yeah.
Aish. I love this. I love this. Acha nikuwekee mic. Hii ni mic.
Okay.
This is mic. Si uweke bibi yako usiseme oh
Ati oh, sijui nimechezewa.
nimeshika, oh ule kijana.
Ai, babe unakuwa hivyo kweli.
Ah, sikuangi hivyo.
Ni ah, good one. Si ningewajua majina, mimi ni mambo naitwa Thompson. Si pia mimi ningejua majina zenu.
Majina, so mi naitwa Kolo ama Collins. So ndamuintroduce pia ama
You can do, you can do. Mimi sina shida.
Ah, okay, basi wacha mwenyewe ajisemee, isiwe mimi binafsi sana.
Okay. Okay.
Sawa, mi naitwa Trish ama unaweza niita Tracy. Any can do.
Trish.
Ama Tracy.
Aha, nice name by the way. Trisha, Tracy.
Yeah.
Thank you.
Wow. Mmesema mmekuwa engaged.
Eh,
Tuko engaged.
Sasa ni miaka ngapi mkiwa pamoja?
3 years.
For years.
Saizi tuko 3 years, tuseme tu 3 years.
Ah.
Tumekaa?
You
Tumekaa.
have a, si rahisi.
Eh, si rahisi.
Si rahisi.
Si rahisi by the way.
Japo tumeng'ang'ana, jua changamoto lazima ikue, japo tunaishinda.
Aha. Wewe unaishinda aje? At least pia utupatie sisi wenye hatuna mtu, utupatie ka advice.
Ambia ni God.
Unajua ati ni God.
Usikuwa mchoyo.
Pia inaweza kuwa ni God.
Aha.
Alafu pia unajua changamoto hutokea na jinsi
Just a minute tu, acha kidogo tu nisaidie huyu. Dakika moja, naomba tu radhi, dakika moja nisaidie.
Ah, okay.
Sawa. Babe, 30K tuacha kweli?
Ah, hiyo tuziacha.
Ni mingi.
Hiyo ni mingi.
Kabisa.
Vile unakuanga mloyal.
Ai. Unakuniambia 3 years ni mingi. Au usiende exajo.
But kwa wengine ni mingi, mingi.
Ni mingi kweli.
Ni mingi kweli. Ni mingi. So I have a friend mwenye alikuwa ameniambia amekuwa in relationship for around one year ilikuwa ime end. So we are strong.
Yes, wrong.
We are strong. Our relationship iko strong.
Yes. Iko strong.
Iko strong.
Iko strong kama nini?
Iko strong kama mguu wa
Iko strong kama nini?
Hey, relationship yetu hata tuwezi elezea zaidi.
Eh? Uh-huh. Okay.
Tunaendezana.
Imekuwa strong.
Kama mguu ya tembo.
Mguu ya tembo, tembo wenyewe.
Okay, ulikuwa unatuambia changamoto venye wewe unazi nini unazi overcome. At least unaweza tusaidia, una advice bado unatupatia kama sisi vijana hatuna bado hatujabarikiwa.
Na unajua changamoto ikitokea, utaihandle jinsi imetokea.
Eh.
Changamoto mwanzo ukiangalia vitu mingi huwa inaleta relationship ama ku end ama inakuanga ni maybe cheating, mpata simu yangu, maybe nimeongea na binti mwingine, unacheki. Unapata hapo jinsi utaihandle itadetermine.
Okay. Ah. Now.
So inaweza kuwa maybe ni umbea, maybe amepata umbea mahali, so unaona?
Aha.
Itadetermine jinsi imetokea.
Okay. So wewe as a man, tuseme maybe najua hiyo miaka 3 hamjakaa tu mkifurahiana. Najua kuna time mmegwaruzana kidogo. Yeah, najua kuna time mmegwaruzana. Imekuwa aje hadi ikafika mahali sasa ukaamua kuimake? Juu ushafanya engagement inamaanisha unataka kuiweka ikuwe official.
Iko public kama official.
Wewe like your secret imekuwa gani?
My secret imekuwa just to, unajua once umependa mtu, you believe on her. So hata kama kitu imetokea, ile kuwa na ile personality kusema ya kwamba hiki kimetokea so I have to do this and this, hapana, unafaa calm down, maanake ulishampenda. So una handle jinsi imetokea.
Yeah. Oh.
I handle jinsi imetokea.
Okay. What about wewe?
Unajua hapa nje najuanga wasichana huwa kama bado hajaoleka huwa wana wei. Anaangalia huyu na huku kuna pesa, hakuna pesa.
Angalia huku kukoje, huku kukoje.
Ai.
Napelekwa out. Alafu kuna pia marafiki wanakuambia tuende tukule pesa ya mbabas. Wewe imekuwaje?
Imagine si kila dem anakuwa hivyo. Mi nilimpenda vile yako.
Ukweli?
Eh, alafu unamtrust. Kitu nasumbuanga as in relationship ni trust issues. Sasa unaona ukiweka mind yako ni huyu, ni huyu. Hata kama obvious kuna wengine, sijasema kunao.
Okay.
Maana maybe kuna wengine.
Lakini ukiweka akili yako hakuna.
Umesikia that statement? Okay. Hata obvious kama kuna wengine.
Kuna wengine ni huyu, tunaambiwa kuna main.
Okay. Main, kuna ile ule wa kulipa rent, kuna ule wa kushuka nywele, alafu sasa kuna ule mwenye nachukua kwake nikimpatia.
Na hapo kwanza usiende. Maana mimi hapo nafanya kila kitu. Hiyo rent mwenyewe na make sure nimelipa, kumake unaona nywele yako smart, mavazi nini, chakula, shopping nafanya nini.
Eh? Eh? Naona ako smart. Ehe.
So I do everything.
Unajua huwa wanasema hii ni experience yenye tumekuwa nao kidogo tu.
Yeah.
Mwanamke anaweza kuwa na wewe. Ni sawa sawa? Wewe ndio main chick. Ni sawa?
Aha. Sawa.
Alafu akuja pate mtu sasa, for example mtu kama ule cameraman wangu.
Aha.
Ni sawa? Yule atachukuliwa kama wa kulipa rent. Na hakuna rent analipa, ni pesa anatuma.
Okay.
Akituma wewe unaspoiliwa. Si ni kweli?
But hiyo ina happen kama mwanaume hatoi pesa.
But for us, you see, tuko na one account where tunatumia sisi wote.
Okay.
Tunatumia account moja. Kama ni rent imeitisha, we pay using that account. So sidhani kama kuna transaction yote inafanyika, kuna ile transparency.
Okay.
Atajua.
Oh, wow.
So inakuwa tricky sana kupata mtu ame
Amen. Okay. Do you believe love without money can work?
so inakuwa ngumu.
Eh.
Can work.
Eh, inaweza work. Kama mimi niko na pesa.
Sema love without money. Hana pesa. Una believe kwa ile juu sahi, by the way, according to the research yenye imefanyika, wasichana wengi siku hizi hawa believe kwa ile msemo ati tuanzie chini. Wanataka wakuja wakupate already uko stable. Unasema nini kwa hiyo jambo? Ni ukweli ama hiyo ni propaganda tu?
Mi naweza sema love without money inaweza work. Juu tunaambiangwa mnaweza anza chini mjipate mkiwa juu. So unaweza tafuta ule mwenye ako na pesa mrudi chini instead ya kuendelea. So mi naamini inaweza work.
But bado unaweza pata ule mwenye ako chini na mshinde chini.
Akionyesha pia the man akionyesha ako na effort ita work.
But for us tuko na evidence. Maana sisi tumeanzia chini. Tulipatana tukiwa comrades, still comrades, eh?
Mwambie.
Okay.
Tukiwa shule bado. Hiyo school fees ndio tulikuwa tunakula kidogo, ingine tuna save, tunalipa school fees, tunafanya moja mbili tatu, tunasaidia na HELB, unaona?
Mnasaidiwa na pesa ya HELB.
So kuanzia pale unaweza ona huyu mtu tunaweza fika naye mahali.
Okay.
So ndo kufikia saa hizi tuko hapa, tuko na ile evidence, yani tunasema tuko na evidence. So we trust the process.
Trust the process.
Yeah, trust the process.
Which advice can you give young people outside there wenye wanataka kuingia kwa uhusiano lakini wanaogopa, they are not, anaona I'm not stable, sijui nini, anaogopa majukumu. Advice.
Unajua advice naweza wapa ni kwamba mambo si ya unayopata akiwa ready, una work ndo ikuwe ready.
Ready.
So hata kama ni relationship, unajua watu huku nje wanaogopa sana, lakini mwanzo ukishajiweka pale unapata ile courage, unapata uko tu focused, unapata mambo yanajipa tu.
Kabisa.
So unaweza waambia wasiogope,
Okay. Unawaambia waingie tu.
wa pull up the socks. Mwanzo hata kiatu, kikiangalia kiatu huwezi jua inakutosha mpaka ujiweke ndani, uipime.
Uipime.
So ukiwa ndani unaweza ona yenyewe, yanifinya ama iko inanifit.
Okay.
So ndivyo hivyo.
Lakini talking about kiatu, kuna wengi huwa anasema akipata msichana huwa anamchukulia kama nguo, anapima, anaona haijamtosha, anaenda kwingine.
Ehe.
Unamaanisha hivyo?
Hapana, si unaona hata kiatu ama nguo, let's say umepata nguo maybe ni kubwa kidogo kushinda.
Is that rain?
Ni mvua.
It's right.
Haya. Mkubwa, tutasimama wapi? Hiyo ni mvua inanyesha. Ehe. Tuendelee tu before ifike ikue mingi. I think tutaenda kusimama pale, si ndio? But nataka tu tuende kwa haraka haraka. Advice gani unaweza patia wasichana hapa nje?
Kama unapenda mtu wako, mpende to the fullest.
Okay.
Ni wako, maybe Mungu amesema ni huyo. Na kaa pia ni wako utafeel, huu ni wangu.
Mtu anafeel aje?
Unafeel tu ukiwa na yeye umefurahi. As in, kuna tu ka feeling tu nikaelezea aje.
Okay, hiyo nimejua leo. Hiyo ndio umetufunza leo. So, mkubwa, kama tusimame hapa, kuja na kamera.
Bas.
Tusimameni hapa. Ndio hiyo mvua. Like hiyo mvua iumize my clients. You know you are my clients. Nipate. You understand? Hata nikisha inaisha.
Yeah, ieleweki.
Kuja tusimameni tu hapa. Dakika 3 tu. Tukuwe tumeimaliza. Yeah. I think hapa tutakuwa sawa. Mkubwa, sijui utasimama, utajikinga mvua wapi? Kwa sawa? Uko chonjo? Kwa chonjo tuambie tuendelee.
Tuendelee ama tusiendelee?
Acha nimsaidie. Unajua hii kamera inakuanga na kazi.
Oh. Sawa, msaidia. Kusho tena na hii 30K.
Ni uongo.
Unapeana kama ni uongo ya nini na nimeona hapa. Wako na views wengi by the way.
Eh? Mapenzi ya mjini.
Haya, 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 haya.
Mapenzi ya mvua.
So, ulikuwa umesema ati ukikaa na mtu wako utajua tu.
Unajua he's the one.
Utafeel tu ni mtu wako. Si ndio?
Yeah.
Okay. So what I need to do, nataka niwapatie 30,000 na muhome. Sawa sawa? So sahi sahi na hii imagine hii baridi.
So unatupa saizi?
Tunaona nayo.
Na hii baridi imagine ukiwa na katatu
Sasa tunaenda na 30K.
But this 30,000 inakuanga pia na nini yake.
No?
Kamtihani kidogo tu yenye huwa tunafanya, then tunaona kama umenini una achieve na unaenda nayo. You understand?
So kuna achievement tena?
So ni kamtihani tu, but ni mtihani rahisi venye nimesikia hii relationship yenu, hata nasikia ni kama mnaipita.
Ah, hiyo lazima tutaipita.
Kuhakikisha tu hauendi nje hii ndoa yenu, hauendi nje ya this relationship. Only that. You understand?
Okay. I understand.
In case tupate kuna mmoja anaenda nje ya hii relationship, then there is no money.
Oh.
Sheria ni lazima nyinyi wote mkwe mko loyal. At least ikuwe ni funzo poa pale kwa wenye wanatuona. You understand?
Oh, okay. I understand.
Yeah, so kenye nitafanya, mtanisaidia tu simu.
Oh, simu zetu.
Exactly.
Okay.
Mtanitolea tu password.
Tuko loyal. Very, very loyal.
Tumia hii light, tumia advantage hii light. Anasema urudi hivi.
Acha kupee kwanza.
Msijui mbona na madama mmeogopa.
Ah, ah, wasiogopi.
Ah, leta, leta, lazima nishike yako.
Haezi ogopa.
Juu unaweza delete, anaweza delete.
Na delete kwa nini?
You can reboot.
Si uangalie yake kwanza.
Si, naangalia yake but nikiwa na yako. Ndio nikuwe safe.
Wewe mpatie, mpatie tu.
Si
Nipatie tu
Nakuamini.
namnyima.
Ya loyal.
Niweke tu password.
Jinsi namuamini, haezi ni cheat, haezi kuwa ananicheat.
Si ni kweli?
Haezi kuwa ananicheat.
Simcheat, imagine.
Na namuamini.
Nisaidie. Nipatie tu password.
Kwani ni lazima muangalie simu?
Babe, mpatie, mpatie.
Eh.
Confirm.
Mbona uko na wasiwasi?
Si wasiwasi, ni juu mnanishangaa.
Eh.
Lazima uangalie simu. Huoni tunapendana?
Baby, hutaki 30K?
Ati sitaki.
Ndio nashindwa. Nani wapi utapata mtu anakupea 30K for free?
Sio rahisi baby.
Yeah. And you are loyal.
Mko sure hiyo 30K mnatupea kweli?
Tunawapatia. Si nimekuonyesha hapo watu wenye tumewapea 30,000.
Nimeona.
Exactly. Tunawapatia. Nisaidie mic in case nione kitu sinakusomea tu.
Sawa.
Eh. But I hope your husband haendi nje ya ndoa huyu. Alice, who is Alice?
Oh, Alice, that's my sister. Young sister.
Unamjua?
Eh, namjua.
Oh. Lazima tuulize. Unajua sasa hii nimekuja kusikia hii mambo ya high cousins inaharibu kila kitu.
Kweli?
Ai.
Ah! Watu wanakulana na anasema huyu ni cousin yangu. Unajua hii mambo ya high cousins, sijui mbona Gachagua alileta hiyo kitu.
Eh, kweli. But for us tunaaminiana ile mbaya sana.
Hebu mwambie. Mimi najua ndiye anaangalia simu.
Eh. Tuaminiana kiasi kwamba unaona simu yake ni yake, yangu ni yangu.
Okay, huwa amshikani, amchukui simu yake.
Eh.
Ah ah.
Ah, hapana. Ya nini?
Naona jifanye DCI.
Namwamini. Eh.
Kwa nini ujifanye?
Namwamini.
DCI.
Just to be safe. Eh? Just to be safe.
No.
Naona duko na Facebook. Unajua Facebook ndio siku hizi nasikia watu wanacheat huko mbio.
Na hapana.
Wametoka WhatsApp.
Unajua hiyo ni kwa watu. Kwa sisi sidhani kama hiyo ina happen.
Eh. Okay.
Eh.
Anyway, by the way simu
Wewe mbona unaangalia?
anataka kuconfirm.
Nothing. Hakuna kitu.
Nataka kuconfirm tu ni
We don't cheat. We don't cheat.
Naangalia tu.
But haina issue.
Mm.
Simu hata umeona?
Mm. Ko sawa.
Simu yako iko sawa, sijaona shida.
Nakuanga mloyal mzee, ile mbaya.
Kweli. Si zingine umedelete, niweke password yako.
No, no.
Si ati kudelete umedelete.
Ah, hakuna.
Haya, tutajua tu.
Fanya hivi.
Hiyo mvua ilikuwa inatupima. Who is Trish? Ah, nimeingia WhatsApp ndio hata hiyo message imekuwa pinned. Na imetumwa na emoji za mapenzi.
Trish.
Who is Trish?
Baby, who is Trish?
Ule rafiki yangu fulani.
Rafiki yako unamsave na emoji ya love.
Eh, si ni rafiki na ni dem kwani?
Acha tuangalie.
Eh? Hii emoji ya love. But sawa.
Si ni hivyo ama?
Na ni mjanja, unajua anaongea na tu video call, but sikiza the message. I hope ulipata. Sitaki dildo kama ya last time. Ya last time karibu iniumize. So I hope this time umetafuta dildo mzuri. Trish akamwambia I got you love. Usijali,
Uongo.
Babe, love.
mimi nishapata
Uongo. What?
na nisha sort mambo yako. Akamuuliza, so what do you mean? Akamuuliza, Trish akamuuliza, so what is your plan about our wedding? Akamjibu, I will
Fuck. Babe.
We acha.
communicate, nitakuambia si sahi.
Really baby?
Akamwambia when?
Mpaka wedding.
Si mimi, si mimi.
After kumuuliza when, unaona wali video call, wali voice call. Wakaongea, sasa tujue waliongea nini.
Babe.
Who is Trish?
Ni rafiki yangu.
No, Trish naona ni mwanamke.
Trish umepanga na yeye mpaka wedding.
Si hivyo.
So hivyo baby na naona.
Hii ni DP.
Unataka kusikiza wewe unataka kuharibu ndoa yetu.
Hii DP si ni ya mwanamke ama hii si DP yake?
Babe, for sure. For sure.
Ni nini?
Hizo chatting zote mnachat na yeye. Hey. Sasa let me call, sitaki nikuite babe tena.
Mkolo ni nini?
Ah.
Imagine mmepanga paka wedding. Is that what I'm saying?
Si kenye unaona hapa, ni kitu yote make sense.
No. Si ndio hii kitu ime flow tu vizuri.
Unajua mtu anaweza andika kitu yote kwa chat.
You are dating.
About the dildo.
Imagine ni wewe na
No. Baby, nyinyi ni wapenzi.
hapana. Naweza kuwa je na date dem.
Ni dem.
Dem.
Baby ni dem. Kumaanisha you are for sure. I can't even believe.
Si unyamaze kwanza usikie kenye nitasema.
No.
Tafadhali Kevo.
Evidence iko hapa. I can see the evidence.
Imagine ni wewe napenda.
Mmepanga mambo mingi mpaka wedding.
Hii ilikuwa ya kitambo.
Baby, for sure.
Babe, lakini
No, I can't accept your baby ona. Mimi nimepanga mambo mingi sana na tumetoka mbali.
imagine tukae 3 years alafu unasema
Imagine dating for 3 years, not easy.
babe, imagine nilikuwa niachane na yeye.
Hujai niambia kitu kama hii?
Nilishindwa vile nitakuambia. Unajua unakasirikanga haraka.
No way, no way, no way, no way. Baby, nimepanga paka harusi na inafaa ifanyike huu mwezi unakuja.
Babe,
Nimearrange mambo imekuwa ready. Alafu saizi na una disappoint baby.
hii si kenye unafikiria.
No.
Imagine ni wewe napenda.
Umedisappoint sana. No way.
Ushasikia tu kaa hii, huyu hata amekuja juu kuja kufanya nini?
Hata ingekuwa vizuri.
Wewe umekuja kufanya nini huku?
No.
Sikia, sikia.
Ah.
This hebu sikia, hebu ona hii message.
Listen this message. Sikia wenye namwambia, I hope haunichezi na isikue hiyo time yote tumekuwa tukiplan vitu na wewe ati unataka kunigeuka. Mimi huwa sigeukwi. Nimekuambia vizuri. Hebu tuweke tena password.
Hey.
Password ya.
Tuweke tu password imezima. Do you know, unajua password yake?
That is sijui.
Tuweke tu password.
Wah. Baby, really is what I'm saying?
Angalia. Unajua tu I know, I hope siku nichezo unanicheza. Unajua vizuri nakupenda love. Na usikue unanicheza. Unajua nimekuwa nikiambiwa unakuanga na kimwanaume mwingine. But I hope hizo ni rumors. Akamwambia, dear, kwani haunitrust? I mean nakupenda. Na mbona uanze kusikiza watu wengine? Please, acha kusikiza stori za watu wengine, hii ndoa yetu itaisha.
Hata usiendelee. Listen.
Ehe. Alafu anaongea mambo mbili, wana call. Unaona?
I can see.
Aka call.
Kwani huwezi piga unini usalimie rafiki yako?
So no way, no way. For this long journey tumeenda.
Are you a lesbian by the way? Nikikuuliza tu.
Kumbe mimi nakuanga lesbian.
I was. But sasa mimi si less.
You was. Na hukuwahi niambia.
Sasa ningekuambia aje?
A lesbian.
Hata wewe ningekuambia mimi ni less ungeniitikia surely.
Ai, no way. No way. Ungeniambia ningekuwa na njia ya kudefend ama njia ya kutatua hiyo issue.
Babe, so nisikize, imagine ni wewe ninakupe.
But imagine nimepanga kila kitu. Hebu angalia hiyo gharama yote ya ku prepare wedding, a traditional wedding. Unajua ni ng'ombe ngapi nimegharamika kununua?
Babe, sasa unajua nakupenda.
No.
Sasa wewe mwenyewe unajua nakupenda.
No.
Kusema tu kweli.
For this sikupendi hata kidogo. Moyo wangu umetoka kwako for good.
Nilikuwa nimwambie ni wewe napenda, but nilishindwa kumwambia, imagine.
No, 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 no. No. Nimeachana na wewe for good.
Babe, babe, nisikize.
Ungeniambia mapema you are lesbian ingekuwa accepted.
Babe.
Unajua ile kucheat inaweza kuwa maybe you want cheat na boy mwingine ingelewa. A lesbian. Unapanga harusi na binti mwenzako.
Babe, sasa unataka kusikiza hizi vitu surely for 3 years yenye tumekaa na wewe.
No, I have an evidence here.
Unataka kuamini hii?
Niko na evidence hapa. You can't lie nothing from me.
Mimi hata ukiniangalia ninakaa lesbian, kusema tu kweli.
No way.
Niliacha, yes I was, but niliacha.
Umedisappoint vikubwa sana. Umedisappoint vikubwa sana. Mimi naambia nini familia nyumbani?
Baki usiseme hivyo.
Ikasikia leo ya, mimi na binti yangu ama mchumba wangu ni lesbian, utafikiria vipi? Utanichukuliaje?
Babes, si tuweke tu story kando tuende tu palikuwa tunaenda.
No way. Ai, siwezi.
Achana na huyu.
Siwezi. Nilikuamini mpaka simu yako hata siwezi ishika, lakini hivi ndo unanilipa.
Babe, kuwa serious.
Haya ndo malipo nayaona. No way.
Aki babe, tafadhali.
No way, no way, no way, no way.
Tafadhali tu. Imagine nita delete.
No way. No.
I will. Nita delete hizi vitu zote.
Kudelete iwezi saidia anything. Mpaka imagine to an extent mpaka mmepanga harusi na binti mwenzako.
Ni vile
Mnaoana na binti mwenzako.
sasa imagine ukileta tabia ni wazazi kusema tu kweli na vile wamefurahi.
Just go do your thing there. Enda ukafanya mambo yako huko. Mimi kwa maisha yangu nishakuondoa.
Babe, I was a lesbian, but mi si less sahi.
Natafuta mchumba mwingine nikamwona, no way, no way, no way. You could have tell me, ungeniambia.
Nisikize. Kama unanipenda basi ila mimi unisikize.
No, ungekuwa unanipenda, ungekuwa umeniambia kitambo. Imagine dating for 3 years. Mimi nimekuwa tu nikijua our relationship, oh, naambia hata marafiki, naambia niko na strong relationship, but this is what is happening.
Msituache na hiyo story basi iishe.
No way. No way. Siwezi kuvumilia kwa chochote.
Sema tu tafadhali nisikize.
Ungekuwa mwanzo umeniambia kitambo, ningekuwa na at least cha kusema, lakini kutokea hapo
Imagine nilikuwa nikuambie, but sasa nilishindwa nitakuambia aje.
a lesbian. No way, no way.
I was, but mi sahi mi si less.
No. No. Ndaambia nini community?
Ni sawa nita delete basi nimwambie si hatuoani na yeye.
No, no, no. No. Hata mambo yetu inaishia hapa hapa.
Babe, nakupenda.
Unaenda kwenyu, gharama yote nimeyogharamikia kwako, sitaki hata kuikumbuka.
Babe, aki nakupenda. Acha kusema hivyo, tafadhali tulia.
No, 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 no. No.
Sasa unaona vile una react, sasa mimi ningekwambia aje nilikuwa less.
No.
Angalia vile unakaa.
Unajua ungeniambia mapema ningejipanga. Wewe angalia tu gharama kugharamia harusi saizi.
Si ndio si tunachana hii story na tunaendelea na harusi yetu.
Ah, no. No, no, no.
Nita delete.
No. Sasa niende nipige simu nyumbani niwaambie hiyo swali na harusi nime cancel.
Sweetheart, tafadhali, tafadhali.
No, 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 no. No way, no way. Hata usiniguze.
Tafadhali.
Your story I don't want to hear. Nenda, nenda na kabisa uende.
Sasa unaniambia ningekwambia mapema.
No.
Imagine sasa nakwambia, si ndio umepata, si unisamehe tu.
Hapana. No, no. Unajua ingekuwa ungeniambia mapema, unajua tungeanza kukilea mapema. Sasa hizi ningekuwa at least nina ujasiri wa kusimama kusema kitu. Sasa hivi umenishtua, harusi ndio iko njiani, nitafanya vipi?
Unajaribu kunitetea, unaharibu relationship yangu.
Na usikutetea, amesoma.
Na nilikwambia tusisimame, sasa hebu angalia.
Amesoma tu kila kitu kwenye simu yako. Unajua ni imekuwa hata ngumu mimi kutrust kwa sababu unajua amekuwa anaongea na binti most of the time, niko nashindwa anaongea na nani?
Tafadhali tu.
Kusikia binti mwenzake nikasema shwari tu. Kumbe ni yeye anayofanya.
Babe, aki.
No way, no way.
Babe.
Bro, umenisaidia leo sana. Kujua kile kilikuwa chini kimejificha.
Babe.
Siwezi ongea hapo.
Hey.
Babe, aki. Babe, aki.
So, no, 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 leave me alone.
Babe. Babe. Babe.
Niache, niache tafadhali.
Babe. Babe, aki nisamehe.
Niache, niache.
Unajua vile nakupenda.
No way, no way.
3 years imagine unataka kuniacha, kusema tu ukweli.
No way, no way. No way.
Babe.
Niache.
Babe. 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 Babe, aki. Aki tafadhali nakuomba.
No way. Niache, niache. Niache, niache.
Babe, aki nakupenda.
Niache. Niache.
Babe. Babe, aki nakupenda.
Niache. Niache.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.